Yanayoendelea Libya yanadhihirisha kulala kwa viongozi wa Afrika. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Afrika ilikuwa busy na mapinduzi ya Robert Mugabe. Wanasahau kwamba watu weusi wanakufa kwa kuteswa, wanakufa kwa njaa, wanauzwa kama nyanya sokoni kwenda kutumika kama watumwa katika mataifa ya Kiarabu. Afrika wako busy na korona, huku Afrika wakiuzwa huko Libya. Viongozi wa Afrika wamekuwa ni watu wa kukumbushwa na CNN na BBC, ili hali wao ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kuibua na kutatua matatizo yao. Afrika ni kwa ajili ya Waafrika na si wazungu wala Waarabu waliovamia Libya. Naungana na wakereketwa wote wanaopaza sauti zao kulikemea hili. Niliwahi kuona msanii wa Marekani T.I. ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, tuliambiwa kwamba Kanali Muammar Gaddafi ni dikteta, lakini mbona kwenye uongozi wake hakukuwa na biashara binadamu na utumwa kama ilivyo sasa? Mwisho wa kunukuu. Watu maarufu wengine wengi wameonyesha hisia zao na kupinga vikali biashara hii ya kishetani. Hapa isiwe tu ni juhudi ya siku moja na kusahau. Tunapaswa kukemea na kuchukua hatua mpaka biashara hii iliyo kinyume na dini pamoja na haki za kibinadamu ikome. Lazima tutambue binadamu wote tupo sawa, hakuna aliye juu ya mwenzake. Inakuwaje leo Libya inaangamia huku mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU yupo kimya? Watu wetu wanaangamia, utafikiri hakuna mtu au mamlaka za kuwalinda na kuwatetea. Viongozi, mnafanya nini kwenye vikao vyenu wakati ndugu zenu wanakufa huko Libya? Mnachukua hatua mapema mnapoona upinzani unafanya mikutano. Kwa nini msichukue hatua juu ya biashara hii ya binadamu inavyokuwa kwa kasi kaskazini mwa Afrika? Suala la Waafrika kuzama wakielekea Ulaya halijaanza leo. Tangu Gaddafi anaondolewa madarakani mwaka 2011, shirika la habari la CNN ndio wameyavumbua haya tangu Novemba mwaka jana. Lakini biashara hii ya kununua na kuwatesa binadamu ina miaka 3 sasa. Wahamiaji hawa wanakimbia mataifa yao kwa sababu ya njaa, vita, uongozi wa kimabavu usiotambua na kuwahudumia wananchi wake vyema. Libya imegeuka sehemu ya walanguzi. Libya hakuna kiongozi imara. Waarabu wamegeuza sehemu ya kujichotea mali na kuondoka. Inawezekana vipi watu wanachukuliwa mateka na serikali ya Libya ipo? Afrika imelala fofofo. Viongozi amkeni, fungueni macho. Bara la Afrika linateketea. Afrika hamshangai kuona mambo ya ajabu yanayoendelea Libya. Mnapataje usingizi kuona watu weusi wanauzwa kibabe, tena huku wameshikiwa bunduki shingoni? Mnakubali vipi kuona Waafrika wanateseka katika ardhi yao wenyewe? Vitendo vya kinyama na kikatili juu ya watu wa Afrika sidhani kama vina nafasi katika ulimwengu wa sasa. Watu wanakufa na hakuna kiongozi yeyote ya Afrika anayekemea uchafu huu unaoendelea juu ya Waafrika wenzetu wanaouzwa. Libya ilichafuliwa vibaya na vikosi vya dunia kuanzia Machi mpaka Disemba mwaka 2011. Pakawa peupe pee, nchi katwaliwa na wauza madawa na matapeli kutoka Uarabuni. Ufaransa, Marekani na Uingereza ni nchi ambazo zingepaswa kuchukuliwa hatua kwa kuwa kipaumbele katika kuisambaratisha Libya. Kosa kubwa lililolifanya ni kumua Gaddafi. Sasa baada ya mataifa ya Ulaya kuzuia wahamiaji wasiingie Ulaya na mipaka mingi kufungwa, hivyo kundi kubwa la wahamiaji kutoka mataifa ya Cameroon, Algeria, Nigeria, Mali, Ivory Coast, Togo, Sudan na Libya wakajikuta wamekwamia ndani ya mipaka ya Libya. Kulingana na taarifa za kiusalama, Waarabu wakaanza kuwatumia kama watumwa kwa kuwauza nchi za Kiarabu, ambapo mtumwa mmoja anauzwa kwa dola za Marekani 400 mpaka 500 hadi 800, Ukikataa unapigwa risasi au unapata mateso makali. Siri hii ilifichuliwa mapema mwaka huu na CNN. Watu weusi wamekuwa wakionekana ni watu wa ajabu sana kaskazini mwa Afrika. Katika taifa la Libya, kipindi Gaddafi yupo madarakani, asilimia 14 walikuwa ni watu weusi. Gaddafi alikuwa anawapenda sana watu weusi na wengi wao walikuwa wanapatikana kusini mwa Libya na walikuwa ni wachapakazi na wanalipwa mishahara mikubwa. Hata hivyo, walikuwepo watu weusi wengi kutoka mataifa jirani, lakini kundi la kigaidi la Al Qaeda walipoingia kumwondoa Gaddafi na vikosi vya dunia, watu weusi wengi walikuwa Libya na wengi walichinjwa. Hii biashara ya utumwa ya kuwatesa watu weusi Libya imeanza muda mrefu, ijapokuwa ilikuwa haipewi kipaumbele na mashirika makubwa ya habari kama CNN, Fox News, ABC, BBC na Al Jazeera. Ndiyo maana limeonekana ni jambo jipya. Katika mkutano mkubwa wa viongozi wa Afrika uliofanyika Dakar, Senegal, Novemba mwaka 2007, ajenda kubwa ilikuwa ni kujadili juu ya suala la usalama wa Afrika na vitongoji vyake. Kutoka Afrika Mashariki tuliwakilishwa na Paul Kagame. Suala la Libya lilijadiliwa. Kagame alifafanua kwamba lazima Afrika tujifunze kutatua matatizo ya ndani wenyewe pasipo kutegemea msaada kutoka nje. Kagame alisisitiza juu ya ushirikiano baina ya wanachama, lakini pia alijitolea kuchukua wahamiaji 30,000 waliokwama Libya na kuwapeleka nchini kwake kuwaokoa kutoka kwenye biashara ya utumwa. Nampongeza Kagame kwa kuwa mfano na kuonyesha ubinadamu na utu kwa wenzetu wa Afrika. Tutawakumbusha hata kama mnakumbuka, hatuwezi kushuhudia watu weusi wanauzwa kama ng'ombe huko Libya. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.